Wadogo vipi? Oa, kuna fegi mwanangu?
Sina.
Haina noma.
Kitunguu nimekosa mpenzi.
Unajua dada Mzelu, katika maisha hakuna binadamu asiyekosea, na sina budi kukuomba radhi kabla sijakuelezea tatizo lenyewe, kwa maana limeshanifika na wewe ndio mhusika mkuu.
Usinikunjie kona. Wewe nyoosha moja kwa moja nijue tatizo lenyewe. Maana mimi mwenyewe na mambo yangu kibao hapa nilipo.
Sasa wote sisi tuna watoto, leo anaweza kukosea kwangu, kesho akakosea wa kwako. Kikubwa ni kukubaliana na hayo makosa. Na taarifa hizi niliamua nikufikishie mimi mwenyewe kabla haja kufikishia mtu mwingine. Ninachotaka kukwambia, mwanangu Somba Somba alitembea na yai bila idhini yako.
Yaani kuzunguka kote ndio unataka kuniambia upuuzi mjumbe? Hivi una akili kweli wewe? Nilitegemea wewe mtu mzima, alafu ndio unakuja kuniambia upuuzi kama huu kwa ajili ya mwanangu? Eh? Hivi unajua mimi naumia vipi? Unajua kwamba mimi nimelipokea vipi kuhusu binti yangu? Kuna muda kama vile unajitoa akili mjumbe. Tena kwanza ile neno idhini litoe. Yeye amebaka na kwa jambo hili nitalifikisha mbele na hakuna mbwa yoyote wa kunizuia. Yule ni binti yangu mimi, kumbuka.
Mzelu, nakuomba chonde chonde unifichie aibu yangu, hili jambo ni la fedhea, hasa kwa mimi kiongozi. Nakuomba Mzelu, tulimalize hapa hapa.
Tunalimalizaje hili mjumbe? Hili tunalimalizaje? Eh? Ikiwa yeye kabaka na hili ni kosa kisheria.
Nakuomba kitu kimoja, mtazame binti yako, kama atakuwa na tatizo unijulishe, lakini kwa sasa unisaidie kwa hili.
Nikigundua ana tatizo lolote, mtawajibika.
Sawa.
Oh, kwetu Temeke. Oh.
Sina haja ya kukudanganya. Chumba chenyewe ndio hiki. Wameingia wanaume takriban wanne. Sasa unategemea nini kinachoendelea kwa mcha Mungu?
Hii nyumba ndo hii au nimepotea? Kama nipo bichi kidimbwi. Mshakanyaga humu. Astaghfirullah. Eh bwana. Unataka kufungua mradi wa Kambale au unataka kuniandalia swimming pool ili nikija ni mwendo wa hii?
Masudi, usijitoe akili. Na hichi ndicho nilichokuitia. Hivi hapo mwanzo haukuona kwamba eneo hili linaingia maji? Au unataka kuniharibia vitu vyangu kimakusudi?
Kikubwa tusameane. Ila kwa upande fulani wewe mwenyewe una matatizo yako. Wewe wakati unahamia humu kuona hivi vizingiti ukuviona. Na kingine wewe uliniambia kwamba hiki chumba ni kikubwa, vitu vyako vitajitosheleza. Sasa leo unalalamika nini? Yaani kipi ambacho wewe kinakulalamisha? Alafu mimi nilifanya utafiti. Ili eneo hili lote hili lilikuwa bonde la mpunga kama Kisewe Mbeya.
Wewe acha ujinga wako hebu. Yaani mimi nipo serious afu unaleta makuzi. Sasa nisikilize ninachokitaka. Kanitafutie chumba sehemu nyingine. Na huyu mwenye nyumba wako umwambie anirudishie kodi yangu ya miezi miwili iliyobaki. La sivyo, narudia tena Masudi, la sivyo kazi yangu naijua, nitakutoa busha.
Basi baba, hebu acha hayo mambo, eh? Unajua tusije tukatiana fedhea bure. Mimi nimekuelewa. Ila siku nyingine kuwa makini na hivi vizingiti. Yaani wewe ukiona kizingiti kimesimama kama kichuguu, na ikitokea nimekupeleka sehemu, nyingine ukakutana navyo hivi.
Wewe bwana, hebu fanya nilivyokuambia.
Sawa, ila uacha nitie baraka huku hata kwa baba mwenye nyumba.
Sasa ni wewe ulivyokuwa huna akili wakati mimi ndo umenitafutia chumba, bado uje utoe maji ya huku unatoa maji ya huko.
Baba, kwa hivi una haki eh? Kwa sababu yani kama baharia. Sasa wewe sijui baharia wa nchi kavu au sijui baharia wa wapi jamani. Nimegandisha. Jamani, yani hapa hata kukimbia siwezi. Hebu nijaribu. Naweza.
Mbona niliambiwa ameingia humu? Hebu mpigie simu. Ina maana simu ameiacha?
Kazi inaonekana matesta mwanangu, mwisho wapi?
Hiyo mwisho mtamtoni hiyo kwa Ndengereko chini kule. Hiyo kazi sio mapenzi.
Au sio? Utawala tunaogopa mwanangu, kelele za fundi.
Mimi nacheza mechi za ugenini sio za nyumbani.
Shaba juu. Oya chuzi vipi? Mbona mchola mtu uani sasa vipi mboys?
Hivi bifu litaendelea mpaka lini ikiwa wote mnakaa area moja na wote ni watoto wa Temeke?
Nisikilize bladi. Uelewi chochote kuhusu mimi na somba somba. Alafu ya nyumbani tuongee nyumbani, ya maskani ache kama alivyo.
Mimi nimekushauri tu kama mshikaji wangu, si unajua? Ila unaweza ukafanya, ukafata ama ukaachana nayo vile vile, usifuatilie hiyo issue.
Sasa katika ushauri sasa na saa nipatie saa, usinipe ushauri. Alafu pia kuna vingine yani sio vya kujadili maskani. Wewe acha tujaongelee masuala mengine omboi, yasio kuhusu yaweke chini ya kapeti. Yanamuhusu akikutana nayo atajua kisilani mtu wa design gani.
Sawa, ila mimi nimekuambia tu kama mwanangu kwa sababu inaweza likapita pila likawabeba kwa sababu ya hiyo issue ambayo unafanya, si unajua? Ila kama umeamua za fuvu kwa ninayokuambia ukayapuzia haina noma, ila watakapokuja kukamata nini mwanangu mimi nitakutoa, haina mbaya.
Ndo Temeke jinsi ilivyo mboi. Yaani Temeke imeumbwa kwa sababu ya kukaza. Analegea yote Kinondoni, Ilala, Kigamboni, lakini TMK ukija hapa mkazo ndo natakiwa. Labda nikwambie hivyo mboi, mimi ndo mgumu wa kuelewa, mwepesi wa kuamua, ustaarabu zero. Kama mimi mgumu wa kuelewa nitakunyelewesha kwa nini sasa mboi? Oya, naona kijio kitakushinda hiki. Maana inavyoonekana cheche alikuhusu, lakini unalivalia njuga, au sio bwana? Sasa kuna hukumu yani, inaweza kukuta wewe kabla somba somba. Omboi, yasokuhusu yani, vua soksi, vaa na buti kabisa, hata kupumua asipumue kwa sababu wewe hakuhusu. Yanampumulia mwenyewe yani, anajua ipo next time atajua kisilani mtu wa design gani.
Mbona umesita? Fanya basi unachotaka kukifanya. Fanya.
Mauje. Nilikuwa na jami tu.
Hivi mwanangu, nilikwambia mara ngapi ubadilike, hutaki kubadilika. Kwa ulichokifanya mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nilikwambia uoe au utafute mwanamke wa kudanga, sio unavamia watoto wa watu. Mwanangu, hii dunia hii.
Paa mambo mengine faza ujue alikotokea, hebu achana nayo bwana. Wewe ushazeeka hivi, tuachie si vijana tunajua tunaishi nao vipi. Mimi utawala wangu ujue, afu mimi mtaa wangu wote wananielewa hii namba 45 tutaki masiala ujue. Lakini hizi zinakuwa dharau. Mimi siwezi kukubali ujue, sikubali dharau hata kidogo. Afu katika utawala wangu ujue. Fumua kizazi na sio kwa ubaya.
Somba somba. Somba somba. Hii dunia we haya.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata
Posa, samahani.
Hiki ulichokifanya ni kidogo sana kwangu. Nugati nimemkuta.
Mbona nakuona kama hauko sawa? Vipi, una tatizo gani?
Na kuuliza tena, Nugati nimemkuta?
Sijaona naye takriban siku mbili. Vipi, unaishi naye?
Sawa sawa. Wewe unajifanya nguli, unajifanya mganga jemedali. Sasa nisikilize. Mtengenezee dawa mdogo wako ya mimi kuto kuonana naye. Ila endapo nikionana naye atopata msamaha wangu.
Kafanya nini? Hakuna jambo lisilozungumzika. Hebu niambie basi.
Nitasema pale nitakapomuona mdogo wangu. Ila kaa ukijua zimu likujualo alikuli likakwisha.
majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Posa.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Wewe unajifanya mjeuri, hutaki kutoa hela. Sasa tuone leo utalala wapi?
Wewe usiniletee upuuzi upuuzi. Kwani mimi najisaidia humu chumbani au najisaidia kule chooni?
Chooni.
Kwa nini ufunge mlango huu wa chumbani kwangu baada ukafunge wa chooni jamani?
Kwani mimi sina akili? Wewe kila siku unanilukaluka, hutaki kutoa hela na siwezi kufunga choo kwa sababu wanaotumia ni wengi.
Ah. Kumbe sababu ni hiyo tu. Aya, nifungulie mlango wangu. Mimi situmii choo chenu. Nitakuwa najisaidia juu kwa juu. Aya, toa kufuli lako. Toa mtoto wewe, toa.
Tukubaliane, lini utatoa hela?
Ah. Mimi siwezi kuahidi. Ela yenyewe mguu nje, mguu ndani. Alafu kingine, mimi sidaiwi chumba, nadaiwa chooni. Na nishasema choo chenu situmii. Una mamlaka gani ya kufunga chumba changu? Toka hapa. Toa utoto wako hapa.
Chunga sana. Vinywele kaa sholwe.
Ah, we nishajua kabisa kwamba we semina yako unataka mimi nijisaidie humu kwenye mifuko alafu nije kuwakomoa huku nje. Sasa huu mbilimbi huu nitautesa kimakusudi. Hapo chini mtayakuta ninayajaza.
Mwanangu, hukupaswa kunificha swala kama lile. Je, ungepata matatizo ingekuwaje? Au una mahusiano na Somba Somba wewe? Usinifiche.
Sina mahusiano naye, ila pia nilihofia kukwambia, niliogopa kwamba utanipiga.
Umefanya makosa makubwa sana. Siku nyingine usithubutu kuficha swala la hatari kama lile.
Sawa mama, nimekuelewa.
Alafu kingine, nikitoka nikirudi masuala kuvaa mitandio yangu sitaki. Yafikia wewe hatua ya kuchangia nguo na mimi.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Kilichonileta ni wewe kunipa msaada na sio kitu kingine.
Afuacha dharau mwanangu. Kwa hiyo ndio salamu, si ndio? Eh? Au hapa kwenu hapa.
Salamu haina umuhimu kwangu kwa sasa. Muhimu kwangu ni kumtafuta Nugati na kumpata.
Kwa hiyo mimi nikusaidie kumtafuta bwanako. Hivi unavyoona mimi nitakuwa na akili sawa sawa kweli? Hebu acha utoto mshikaji wangu.
Mimi siwezi kufikiria upuuzi wa kimapenzi sasa hivi.
Ila inavyosemekana Nugat amemfanyia kitu kibaya mdogo wangu akiwa yeye pamoja na marafiki zake watatu. Na mpaka muda huu ninavyoongea sijui wapi alipo mcha Mungu wala huyo Nugat. Na nimefika mpaka eneo lao la tukio walofanya, nimewakosa. Kwa hiyo naomba nisaidie kwa hilo.
Hawa watoto mbona wanavuka mipaka? Na huo ujasiri wanautoa wapi wa kufanya vitu vya ajabu kama hivi?
Mimi nakwambia unabwata.
Hebu twende hivi, tutajua tufanyaje. Twende. Twende sasa.
Haya yote umeyasababisha wewe. Ungekuwa na uangalizi mzuri kwa mtoto wako, unafikiri huu upuuzi ungetokea?
Lakini mke wangu, uangalizi mkubwa wa mtoto wa kike ni kwa mama. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha mnakula na huduma nyingine zinaendelea.
Acha upuuzi wako wewe. Ulipokwenda kwa posa au huduma ndio ulikuwa unastolea kule? Unafikiri nimesahau eh?
Basi tuache hayo, naomba unisamehe mke wangu. Ehe, kwa hiyo unatakaje? Hii taarifa nipeleke polisi?
Hilo sasa jukumu lako. Mimi nimeshamaliza. Nimeshamchunguza mwanangu, nimemwona yuko sawa tu. Sasa utajua mwenye na ndevu zako kabla chacha chandu.
Shida mshikaji wangu, yule demu ana mdomo sana. Ndio maana ukipata hata jambo unashindwa namna gani ya kumfikishia.
Hebu achana na yule demu mwanangu. Hapa unazungumza na mimi. Hivi hizi habari nazozisikia ni za kweli? Na kama za kweli Nougat nampata wapi?
Hiyo issue nilisikia na walienda kumgongea kwa Koso getoni kwake. Ila baada ya kumaliza shughuli zao sijajua kiliendelea nini. Ila sasa nakusii usiongozane na yule demu, utashindwa kujua wapi walipo.
Fresh mwanangu. Mimi nimekuelewa. Sasa hapa mshikaji wangu cha kufanya nitakiwa tugawane majukumu. Wewe pita huku na mimi nipite huku. Tukisema tuongozane hapa, hili jambo hatuwezi kufanikiwa. Kila mtu apite njia yake. Tutakutana baadaye au tutapena taarifa kwa njia ya simu.
Sawa, basi chochote kitakachojiri wahi kunifahamisha.
Usiwaze mshikaji wangu.
Haya.
Bali.
Haya mwali wangu, unatoka kwenye utoto unaingia katika utu uzima. Haya niliyokufundisha hapa au haya niliyokuambia hapa sio kana kwamba huko mtaani tena ukitoka tena wewe tena ndo mwali ndo wewe. Sijakufundisha hayo. Sijakufundisha ujeuri mimi, sijakufundisha ukiburi mimi. Ujeuri uache. Mtu mzima anatakiwa kuheshimiwa, mtoto anahitajika kuheshimiwa. Anayekuheshimu mheshimu, asiyekuheshimu endelea kumheshimu. So tena ukitoka huko tena, ai mama mwali pala huyu pala pala huyu umemjibu hivi umemjibu hivi umemjibu hivi, hapana. Usije ukanitia aibu. Nikaja kwamba haya kilicho alichofundishwa nini? Huyo kungu yake ndo kalichomfundisha ndo kile. Sitaki usinitie aibu, sijakufundisha hayo. Naomba uweke kichwani uyazingatie.
Oh, kwetu Temeke. Oh,
Mwanangu, na dili ile hapa. Sawa, nahitaji 20,000 peke yake.
Hiki kitu chenye hichi.
Hiyo yenyewe wewe unaionaje rafiki yangu?
Mimi nakupa 10,000 wala tusiende mbali.
Hapo utakuwa unaua mwanangu. Wewe fanya 20 hiyo.
Sasa mteja nitakayempelekea mimi na maana nataka akiwa anaitumia aishikie hivi. Uongo.
Wewe fanya shilingi 20,000 rafiki yangu. Kwanza hii itakuwa modify, utakuwa naika kwa juu. Sawa, inakuwa inapepea tu, inakupepea.
Ila unakumbuka mimi nilishakwambia kwamba mimi ni mtu wa kuhifadhi vitu vyangu moyoni. Sasa sikia. Mimi nakupa 15.
Basi sawa. Ila jitahidi basi unipatie kwa wakati, maanake nakujua vizuri. Au chelewe kuniambia kwamba umekuta una tatizo na hela yangu umetumia.
Kwa hiyo mimi uniamini? Eh? Yaani mimi na wewe tunafanya kazi ngapi? Au unaona kama mimi mgaigai, mbabaifu mimi, uongo?
Basi sawa. Ila kuna ujumbe mpya. Sidhani kama utakuwa umekufikia.
Ah, nisikilize. Unajua mtoto wa kiume huwa hana makona kona, ananyooka hivi. Sawa. Usiwe kama mtoto wa kike. Yaani kama umevaa dela afu umebana hapa mtandio. Nyooka, watoto wa kiume wananyooka hivi kama lula.
Basi ujumbe wenyewe nitakuwa sikupatii sasa kama tuna masuala yenyewe ndo hayo.
Ah, basi.
Ni kuhusu taarifa za mcha Mungu. Sawa. Nugati pamoja na wenzake walichokifanya sasa, wamemchukua, wameenda kumpiga mande, wamemnyosha ile kisawa sawa.
Astaghfirullahi alazim.
Wewe hizi taarifa unazoniletea una uhakika nazo au ndio umeachukua chukua tu huko haya na hata TBS unakuja kunibwagia mimi? We bwana wewe. Hiyo kesi ya kifungo hiyo utaenda kushangiliwa mwali wewe kama uongo.
Mimi waga sitoagi taarifa ambazo sio za ukweli. Taarifa ninazozitoa ni za ukweli na uhakika.
Ah, basi sawa Khadija Kopa, habari zako mimi nimeshazipata, nitazifanyia kazi mimi mzee Yusufu.
Unazingua.
Haina shida, bao lako halina shida, ila umekubali kuitwa Khadija Kopa. Yaani wewe si mtoto wa Kinondoni, Mkwajuni pale kwa Kinalichi au Mudisunga.
Mjumbe,
Hivi Posa, kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia?
nikufuatilie wewe kwa jambo gani special ulokuwa nalo? Eh? Una kitu gani kipya mpaka mimi nikufuatilie? Kilichonileta hapa nimekuja kutoa taarifa. Sitaki lawama na mtu.
Ngoja, taarifa kwa nani?
Nugati kanitafuta. Sasa yeye atalipata. Alichokifanya yeye, wamemchukua mdogo wangu wameenda kumfanyia mande na wenzie, yeye akiwa kiongozi. Sasa nikimpata, siendi polisi, siendi wapi, najua mwenyewe nitakapoenda upande wa pili. Tena wachezee hao hao.
Kwa hiyo unajua kama mimi nina umuhimu.
Una umuhimu gani wewe kwenye maisha haya? Nimekuja tu kutoa taarifa hapa. Unataka kujipa umuhimu kwa lipi? Wewe una umuhimu gani? Mbona mwanao umeakalia kimya?
Wapi na wapi? Ya mwanangu anakuhusu nini?
Alinihusu eh? Sawa, kama alinihusu taarifa ndio hiyo nishaileta. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, sitaki nilaumiwe.
Haya, kashamaliza nataka kufanya nini? Haya, mimi nitaona kinachotaka kuendelea hapa.
Oh, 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 kwetu Temeke, oh,
Samani, umenionea mcha Mungu?
Hapana, sijamuona.
kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata matatizo,
Wewe usiwe na wasiwasi. Sawa. Yule jamaa hawezi akakimbia akaacha geto lake. Namfahamu vizuri kabisa. Sisi tunaelewana.
Unajua watu tunaozungumzia ndugu yangu sio watoto wadogo. Sio, unaelewa? Afu pia hiyo ni kesi. Siku yangu ya leo nimejaribu kufanya utafiti, nimeona mtu yote anayehusika kwenye ile kesi ameshakimbia. Sasa sijajua wewe hili jambo unalichukulia, lakini hili jambo kiufupi ndugu yangu ni kubwa. Wewe tayari wana kesi ya kubaka. Kwa hiyo hata huyu mwenye chumba ndugu yangu jua hili anahusika. Kwa hiyo lazima naye atakuwa kakimbia. Labda nahisi tutafute njia nyingine ambayo itakayokuwa sahihi au tuachie serikali ilimalize hili jambo. Kwa hiyo hili jambo ndugu yangu hebu tuliache. Yaani mimi akili yangu haiko sawa. Tuachane nalo kama lilivyo. Tufanye yani tufikirie vitu vingine. Vipi? Stick umeionaje?
Hii testa. Sasa nakwambiaje mshikaji wangu kwamba yule mshikaji mimi namjua vizuri kwa sababu hiyo ndio michongo yake ya kuachia watu mageto mageto. Sawa. Na akiondoka anarudi.
Blandi. Nimeshakwambia hili jambo hebu tuliache. Tuna vitu vingi sana vya kufikiria. Lakini hili jambo limeshakuwa kubwa. Na hili jambo ni kubwa. Hiyo ni kesi ujue, alafu kesi ya kubaka. Si umeelewa? Alafu mtu mwenyewe aliyembaka, na dada yake unamjua. Dada yake chizi, hana akili yule. Hana akili. Anaweza akafanya kitu chochote kwa wakati wowote na muda wowote. Hajali mtu yule. Mimi ngoja niende kwanza nikapumzike, maana akili yangu haiko sawa ndugu yangu. Au sio?
oh, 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 kwetu Temeke, oh, majanga ishi,
Sema.
Sasa mbona umeondoka haraka haraka? Utarudi au?
We acha tu. Yaani nimepata majanga. Mdogo wangu amekutwa na matatizo mpaka sasa hivi sijui hata nampatia wapi. Na nyumbani hajarudi. Kwa hiyo naomba niache, nitakutafuta.
Poa poa, haina shida.
Haya, lakini usijali.
majanga ishi, kila siku vitimbwi, oh, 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 watu
Oa, sitaki kusikia chochote kile, mcha Mungu yuko wapi?
Mimi sijui bwana habari za mcha Mungu. Kwani vipi?
Wasikia mwanangu, unasikia wewe, umesikia? Sitaki dharau. Sitaki kuniambia hujui kilichotokea. Ikiwa wewe unahusika na hichi chumba, nataka kujua mcha Mungu yuko wapi?
Sikia basi, sikia. Huyo jamaa kaja hapo kaomba funguo, mimi nimempa, nimemwacha na shughuli zake. Vipi bwana?
Oya babu, nimekuja kistaarabu mwanangu. Nauliza kwa mara ya mwisho, mcha Mungu yuko wapi mwanangu?
Mimi sijui, nimekuambia bro habari za mcha Mungu, kwani vipi?
Endapo nikifanya upelelezi nikajua unahusika kwenye hili, Temeke utaiona ya moto.
Poa, poa tu bwana, fanyeni chochote, mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea wala nini.
Sipendi dharau mimi.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Ah, Posa. Hivi wewe una akili gani? Ina maana umekaa tu hapa umejiachia, una hata unalolifanya. Kweli?
Kuhusu nini?
Ina maana unataka kuniambia kinachoendelea kwenye familia yako ukijui chochote?
Ninachokijua mimi ni kuhusu mcha Mungu. Na jana kutwa nzima nimehangaika namtafuta mimi mpaka nimekosa usingizi kwa ajili yake yeye. Sijui wapi alipo. Hapa yenyewe nimekaa nafikiria nianzie wapi kumtafuta.
Ina maana unataka kuniambia huu mtaa wote umezunguka huu mtaa wako unavyojua wewe huu mtaa wote, wewe kweli hujamuona wewe, hujamuona mcha Mungu kweli?
Masudi, hebu nielewe, nimekwambia nimehangaika sijamuona.
Mimi nimemkuta hapo kazungukwa na watu hivi.
Wapi?
Ah, kadondoka unaambiwa kama kiroba. Kifutu hiki hapa. Ya, hii we na we na we.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha pana, ila kwetu Temeke oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani